Leo nipo Kigamboni Geza Ulole block 19. Umeona? Leo nimekuja kutangazia kiwanja chenye ukubwa wa square mita 534. Kiwanja hichi kinauzwa bei milioni 25. Kiwanja kimepimwa na kina approved. Hii ni barabara ya mtaa. Umeona eh? Barabara ya mtaa mita 20 hapa. Na hichi ni kiwanja cha pili kutoka barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea feri. Neighborhood mteja wangu kama unavyoona, mitaa mizuri, mtaa unaeleweka, mtaa unaeleweka kama unavyoona, umeona? Mtaa kishua kabisa, mtaa kishua kabisa. Na hapa nakupeleka katika barabara ya lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja kina ukubwa square mita 534. Kiwanja kimepimwa, kina approved. Umeona, njoo ujaze form bosi wangu, document itoke kupitia majina yako wewe kama mmiliki wa hichi kiwanja. Kwa sasa hivi ni ya approved. Umeona eh? Kigamboni Geza Ulole block 19. Na hapa nakupeleka katika barabara kubwa ya lami. Hichi ni kiwanja cha pili kutoka barabara ya lami. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja vilivyopo karibu na barabara, basi kiwanja hichi kinafaa kabisa. Kama unavyoona, umeona lami hiyo hapo. Umeona lami hiyo eh? Kiwanja ni hichi. Kinatoka kule nilipokuwepo kinafika mpaka hapa katika hiyo nguzo. Umeona nguzo hiyo? Neighborhood mteja wangu imenyooka, umeona? Mitaa inaeleweka ni umeona? Hawa ni majirani, sema minazi na yenyewe kidogo imezuia, lakini majirani umeona, jirani huyu hapa naye anajenga lami hapa. Twende katika lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ndo barabara ya lami hiyo hapo, hiyo lami hiyo. Kiwanja ni cha pili. Ukiona Kigamboni Geza Ulole, Kigamboni Geza Ulole. Kiwanja cha pili kutoka barabara ya lami. Kiwanja cha kwanza ni hichi, ni cha mtu, kinachofuata cha pili. Lami hapa hii, umeona? Kama unavyoona mabasi hayo. Mabasi hayo, umeona? Bajaji zipo. Kwa usafiri wa kutosha. Ona? Usafiri ni wa kutosha. Kigamboni Geza Ulole block 19. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.